Zaburi 37 na mstari wa 23 hadi 24. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa ambao kidogo kama tuna vitabu hiyo ni challenge, si ndio? Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni mstari wetu wa kukumbuka, si ndio? Zaburi ya 37 mstari wa 23 hadi 24. Nasifiwe. Hatua za mtu zimeimarishwa na nani?
Na Bwana
Na Bwana, naye aipenda njia yake. Huu mstari wa 23. Ajapojikwaa ataanguka chini, Bwana mshika mkono kufanyaje?
na kumtegemeza.
Tegemeza. Bwana asifiwe. Simple tu kabisa, yani hiyo. Unaona ilivyo raha, si ndio? Kwa hiyo mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo kwamba tuna vitabu au sasa mwisho kabisa na nyinyi nitawahusu baadaye.
Amina.
Bwana asifiwe. Tunaenda katika maandiko yetu ambayo tayari watu tushakariri kukumbuka. Yaani ni kukumbuka kweli. Yaani sio kukumbuka ya kusoma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni somo letu la 4, Musa anarudi Misri. Maandiko yetu ni Kutoka 4 mstari wa 18 hadi 31, na ni somo letu la 4, Januari 28. Kweli ya Biblia, njia ya maisha haijulikani, lakini utii kwa Mungu utaifanya safari iwe zaidi. Njia ya maisha haijulikani, lakini utii wa Mungu utaifanya safari iwe dhahiri. Kama tulivyosoma katika mstari wetu wa kukumbuka, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa ataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Ile Zaburi ya 37 mstari wa 23 hadi 24. Maandiko yetu ya somo ile Kutoka 4:27 38 hadi 31. Katibu, naomba tusomee maandiko yetu haya ili tuweze kuingia katika somo moja kwa moja. Amina.
Kutoka sura ya 4 kuanzia mstari wa 27 hadi 31. Biblia inasema, Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu, akambusu. Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende nayo na ishara hizo zote alizomwagiza. Mstari 29. Musa na Haruni wakaenda wakakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ndio maandiko yetu ya somo ambayo tunatembea nayo, na naweza kusema tumetembea nayo wiki nzima, si ndio? Maana vitabu tulikuwa navyo tangia Jumatatu, Jumanne hadi leo siku ya Jumapili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake maandiko yetu ya somo tunaenda kuyatafakari moja baada ya nyingine. Mungu alikuwa anasema nasi kwa njia gani? Lakini vile vile mimi nazidi kusema kwamba maandiko au katika Agano la Kale tunamuona Yesu katika mfumo wa picha, alafu Agano Jipya tunamuona katika uhalisia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kila ishara iliyokuwa ikiendelea katika Agano la Kale ilikuwa inamtambulisha Yesu katika ujio wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunapoingia katika maandiko yetu ya somo, tunaona maisha ambayo yalikuwepo kwa Musa na juu ya safari nzima ya wana wa Israeli. Na tumetangulia kuangalia mwanzo wa maisha ya Musa. Tangia anatoka kwa Farao anaenda katika nchi ya ugeni, hata huko anaheshimika mpaka kwa msaada wake, saa nyingine anapewa hadi mke na anaishi kabisa kwa utii. Lakini kule inafika mahala, kwa sababu yupo katika familia, anatoka kwa adabu na kwa heshima kwa kuomba ruhusa kwamba Mungu kasema nifanye kitu fulani, lakini lazima nitoke kwa ruhusa. Kwa hiyo jambo la kwanza Ambalo tunaenda kuangalia siku ya leo, ya kwamba katika maisha yetu tunayoyaishi ya kiroho na hata kimwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu lazima tuangalie kwamba hakuna Haruni pasipo nani? Pasipo Musa. Bwana asifiwe. Hakuna Haruni pasipo Musa. Kwa hiyo ndio leo tunakuja kwamba mimi na wewe hakuna pasipo mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa maana yake sisi tunakuwepo kwa sababu ya mchungaji. Kwa hiyo mchungaji akitoweka tu mimi na wewe hatupo. Yaani laiti Musa angelitoweka kabisa, maana yake na Musa ni ngumu sana asingefanya ile kazi. Bwana asifiwe. Maana yake ile kazi Haruni anaifanya kwa sababu ya Musa. Kwa hiyo na sisi kazi zote za huduma tunazifanya kwa sababu ya mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa maana yake mimi na wewe hakuna pasipo mchungaji.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaangalia kwamba lazima katika maisha yetu ya huduma lazima tuwe watu ambao ni watii. Maanake katika somo hili limeangalia athari za kutotii. Bwana asifiwe. Hasara au athari za kutotii. Tunaenda kuangalia maudhui au vitu ambavyo vinasababisha watu warudi nyuma kiroho kwa sababu ya kutotii. Bwana asifiwe. Maanake chanzo cha watu kufa kiroho au kurudi nyuma kiroho, maanake kitu ambacho kinasababisha watu warudi nyuma kiroho, maanake ni kutofanyaje? Kutotii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende tusome maandiko yetu, ile mstari wa 27. Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye haya yalikuwa ni maagizo baada ya Musa. Ukianza katika ule mstari wa nyuma kidogo 18, tunaona ilikuwa ni maagizo. Musa alimwambia, wakati Mungu anamtuma Musa, tunaona Musa anamwambia Mungu, mimi yani siko vizuri sana katika kuongea. Bwana asifiwe. Siko vizuri katika nini? Katika kuongea. Kwa hiyo Mungu akaona isiwe tabu, si ndio? Akamchagua mwenyewe Haruni, sio Musa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ilikuwa ni ombi la Musa, na Mungu akaona kwamba ili kazi yake iende. Tunajua kwamba kazi ya Bwana inaanza na watu wachache, alafu baadaye inafanyaje? Inakuwa. Bwana asifiwe. Hata hili kanisa lilianza na watu kama hivi, lilianza na watu kidogo sana, alafu likaenda linafanyaje? Linakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. Bwana asifiwe. Hii tunaona make hii tunaweza tukasema ni kama ishara ya upendo ambayo hii kwanza Haruni alitii agizo, si ndio? Alitii. Na tunajua kama nilivyotaka kusema kwamba wengi wetu tumekuwa sio watii katika huduma kwanza, si ndio? Lakini vile vile tunarudi katika maisha yetu ambayo tunaishi katika jamii. Bwana asifiwe. Yaani unakuta mtu sometimes saa nyingine yani kuna vitu anachukulia sivyo sivyo tu, si ndio? Yaani zile hasara au athari za kutotii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamwagiza Haruni aende kwa Musa, na Musa alikuwa mlimani, na mlimani alikuwa katika maombi. Yaani kuna vitu ukitaka uonane na Mungu, usikae katikati ya watu. Tafuta sehemu yako ambayo haina kelele. Saa nyingine sauti unazozipokea zinasababisha usimsikie Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Kwa saa nyingine ukitaka kumsikia Mungu vizuri, toka katikati ya watu, nenda sehemu ambayo ina utulivu wa hali ya juu. Hakuna sehemu ambayo Mungu alikuwa akiongea na Musa alafu Musa yupo katika kelele. Alikuwa anatoka katika kundi alafu anaelekea katika mlima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo saa nyingine sisi wenyewe tunahitaji kuwa karibu na Mungu, tunahitaji kusikia sauti ya Mungu, tunahitaji maisha yetu yakuwe kiroho. Toka katikati ya watu, tafuta sehemu nzuri ambayo haina kelele, yani ni wewe na Mungu face to face. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna maisha ukihitaji, usikomae na watu ulionao. Toka katika ile sehemu. Na ndio maana saa nyingine unaweza kuwa katika watu labda ukasema kwamba leo nimefunga na kuomba, ila kwa sababu umekoma katika wale watu mpaka ule muda wa kufungua unafika na hujaomba hata dakika hii. Ila ungekuwa peke yako, hiyo siku inachimbika. Bwana asifiwe. Maana wewe mwenyewe ni shahidi. Yaani ukiwa peke yako unaomba kweli kweli. Ila ukiwa na watu, kwa sababu na saa nyingine hawajafunga na hawajafanyaje, support haipo. Kwa hiyo unaomba tu hivyo hivyo. Unajua kabisa umefunga na upo katika maombi, lakini unashindwa support kwa sababu watu ulionao, sauti zinazoingia zinasababisha usiweze kusema na Mungu kwa wakati huo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea na mstari wetu wa 28, Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende nayo na ishara hizo zote alizomwagiza. Bwana asifiwe. Hivi Musa tunakumbuka, hebu ishara moja hapo ambayo Mungu aliongea, alimpa Musa ishara namba moja, ishara gani? Mbona mnaongea kama mtaki? Fimbo kuwa nyoka. Ya pili, wewe unaongea peke yako bwana. Hebu uko nyuma. Ha?
Waongei wanakaa mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ishara Mungu alizompa tatu, na Jumapili tukaona ishara zile zilikuwa zinamaanisha nini katika kipindi kile na ujio wa kwanza wa Yesu. Bwana asifiwe. Maanake ishara namba moja ilikuwa ni ya fimbo ambayo Musa alikuwa nayo. Alipopiga chini ikageuka na kuwa nyoka, akaogopa. Lakini Mungu baadaye akamwambia shika tu katika huo mkia, nayo ikageuka ikarudi vile vile. Ishara namba moja. Namba mbili akamwambia weka mkono wako kifuani, ishara ya utii. Akatia. Alipoutoa tu ule mkono ulikuwa na upooza au tunasema ukoma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huu mkono yani ukabadilika ukawa mweupe. Bwana asifiwe. Lakini tunaona alipoweka tena mkono ukarudi vile vile. Ile ilikuwa ni ishara ya uponyaji. Bwana asifiwe. Namba tatu ilikuwa juu ya ni yale maji ya mto Nile. Akamwambia yale maji tutakayachukua na kuyamwaga nchi kavu yatageuka na kuwa damu. Ilikuwa ni ishara kwamba tutakombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo katika zile ishara na Musa akamwambia Haruni, kwa sababu Mungu alikuwa hajasema na Haruni juu ya zile ishara ambazo aliachilia kwa Musa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la kumwambia Haruni juu ya kile ambacho kinaendelea kwa Mungu na kwa Musa na Haruni na kwa safari yote ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Musa na Haruni wakaenda wakakusanya wazee wote wa watu wa Israeli, wale viongozi wa sehemu. Bwana asifiwe. Maanake wazee tunaweza tukasema ni wale viongozi, kwa sababu wazee wanaheshimika. Kwa hiyo lazima wanakuwa ni kama wanaangalia tu watu walezi, tunaweza tukaita hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakaenda wakakusanya ili sasa kuachilia zile habari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata katika kanisa vitu vingine anaweza kuvifanya pastor peke yake. Lazima aweke wazee, tunaita kwamba wale ni watu wake ambao tunaweza tukasema ni wasaidizi wake ambao wanasapoti ile huduma. Matatizo mbalimbali yanafika kwa wazee kabla ya kufika kwa nani? Pastor. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana wale wazee watamsaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa hatua moja kutoka sehemu alipo na kuelekea katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia katika maisha yetu ya kiroho tulionayo kwamba lazima tukubali saa nyingine kutoka sehemu tulizopo kwenda kuwafuata watu ambao wapo katika mifumo. Bwana asifiwe. Manake sisi tukikaa hapa tusipotoka na kuwafuata watu waliopo nje ni ngumu sana kuja wenyewe mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunajua Bwana ndiye aliyetuchagua, si ndio? Sisi hatumchagua yeye, si ndio? Kwa hiyo tunajua katika ile Yohana 6 mstari yule kama sikosei kwenda pale 68 65. Sema Yesu anasema kwamba Baba aliye ambaye anatuchagua na kutupeleka kwa Yesu ni Mungu Baba. Kwa hiyo asipopenda yeye ni ngumu sana sisi kwenda kwa Yesu. Kwa hiyo maana kila aliyeokolewa, kila aliyeokoka, maana Baba mwenyewe alimchagua akampeleka kwa nani? Kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba safari namba moja ilikuwa kutoka sehemu alipo na kuwafuata waliopo katika mateka. Tukija katika kipengele tulichopo sisi au katika maisha haya tuliyopo sisi, ni ile tunaweza tukasema uinjilishaji, ya kwamba sisi lazima tufike mahala tutoke sehemu tulizopo, alafu tuende kuwafuata watu wapi? Nje. Bwana asifiwe. Manake kila mtu aliyopo katika dhambi tunasema bado yupo Misri. Kwa hiyo lazima ukitaka watu watoke Misri, lazima utoke ulipo, alafu watu wafuate wapi? Nje. Bwana asifiwe. Maanake kila mtu aliyepo, yani haiwezekani na kuja haiwezekani kwamba mimi nitaomba mtu, nitamwombea mtu mpaka kieleweke alafu simfuate. Kwa sababu tunajua imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo, ile Warumi 10:17. Kwa hiyo lazima watu ili wawe na imani, tunajua chanzo chake kwamba ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa Musa anatoka kwenda kupeleka neno kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea na mstari wetu. Haruni akamwambia maneno ya Bwana aliyoyanena na Musa. Haruni akamwambia maneno ya Bwana aliyoyanena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Haruni alikuwa anafanya vitu kwa maagizo ya Musa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake utii kwanza, lazima jamani tujifunze kitu kimoja, si ndio? Tunapokuwa chini ya watumishi wa Mungu, lazima tujenge kitu ambacho kinaitwa kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani unahitaji kukua kiroho, lazima namba moja uwe msikilizaji mzuri sana. Tumsikilize mtumishi wa Mungu kwa maelekezo anayoyatoa. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja wakati naendelea kufundisha Biblia akaniambia, mimi sihitaji tena kufundishwa Biblia wakati mimi Biblia tayari nimenunua. Kwa hiyo nikamwambia sasa kama ni hivyo basi ilikuwa hamna haja ya kuanzisha vyuo, bora zingenunuliwa Tukapiga watu wote Biblia, si ndio? Hamna kufundisha wala nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuelewe vitu kama hivyo. Kwa tunapoendelea katika mstari wetu tunaona kwamba Haruni akawaambia maneno ya Bwana wana wa Israeli hao aliyoyanena, na Musa akazifanya zile ishara mbele ya watu. Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Bwana asifiwe. Sasa tunaangalia hizi zilikuwa ni ishara za kipindi kile katika historia ya wana wa Israeli ambao tunaendelea nayo. Bwana asifiwe. Sasa sisi tunapowaendea watu tunajiuliza swali namba moja, wataamini vipi kwamba tumetumwa na watu? Ndio swali ambalo liliulizwa Jumapili iliyoisha. Bwana asifiwe. Kwa maana yake sasa lazima mwenyewe ulipokuwa unasoma lazima utajitafakari kwamba mimi ili niwafikie watu, ili waweze kuniamini kile kitu ambacho ninawapelekea, je, wataniamini vipi ya kwamba mimi kile kitu ninachowapelekea ni sahihi au sio sahihi? Kwa sababu atakwambia neno la Bwana ndio mimi hicho sikiamini. Bwana asifiwe. Labda saa nyingine atakwambia mimi hicho kitu ninachoniambia mimi, kwanza uona nihubiria habari za ulokole. Bwana asifiwe. Mimi hicho kitu sikiamini na neno nalijua. Au saa nyingine nafikia labda watu ambao bado hawajaokoka, takwambia labda mimi Bible hapana, siamini. Sasa lazima ziwepo mbinu za kuwafikia watu katika huduma ya aina yoyote ile. Bwana asifiwe. Tunafikiaje watu ili waweze kuamini kwamba Yesu Kristo anaokoa? Yesu Kristo ni kisha muamini tu ya kwamba mimi nitabadilishwa na dhambi zangu zitasamehewa na mimi nitamuona Mungu. Bwana asifiwe. Ya kwamba nitaishi vizuri, nitaponywa. Bwana asifiwe. Yaani kuna tofauti kabisa kwamba labda nahitaji kufikia mgonjwa ambaye hajaokoka. Nitafanyaje yule mgonjwa muamini Mungu? Nitaangalia ile tatizo alilonalo. Bwana asifiwe. Ile tatizo ukilishughulikia tu atafanyaje? Atapona. Ishara zinakuja baada ya sisi wenyewe kuwa na nini? Neno. Bwana asifiwe. Yaani hata kama mtu anaachilia ishara, ishara zinakuja baada ya. Bwana asifiwe. Yaani ishara haiwezi kutangulia mtu kama hana neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake unahitaji kuwafikia watu, wewe mwenyewe communicate. Lazima uwe na neno kwanza, ujae neno ndani yako. Bwana asifiwe. Ukishakuwa na neno alafu linaishi ndani na linafanya kazi, tunajua kwamba neno la Mungu li hai, tena ni uzima, tena lina pumzi ndani yake. Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajua kwamba nikiwa na neno, kwa sababu neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, lazima kuna watu ninapowaendea nikiwa na neno, zile ishara zitazalishwa na lile neno ambalo tayari ninalo ndani yangu. Haiwezekani kwamba mimi nipate ishara wakati sina neno. Bwana asifiwe. Na ndio maana wana wa Israeli kumwamini Haruni, zile ishara alizokuwa anatoa ambazo alizipokea kutoka kwa Musa, ni baada ya wao kumsikiliza Mungu na kulipokea neno la Mungu na kuwa watii. Kwa hiyo vitu vingine sisi tunahitaji kuperform zaidi katika maisha tunayoyaishi, hasa hasa nje. Lazima sisi wenyewe tuwe watii. Alafu kingine tuwe wasikilizaji. Kingine tutenge muda maalum kwa ajili ya kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa maana yake unahitaji kuwafikia watu ili waweze kuamini. Lazima wewe mwenyewe utenge muda wa kumtafuta Mungu wewe kama wewe. Mungu akupe maelekezo. Yaani kati ya kitu ambacho kimekuwa saa nyingine unashangaa mtu anakuja katika ibada alafu anatoweka. Yaani moja ishara, ukishaona tu sauti ya Mungu imekata ndani yako, ni ishara kwamba wewe humtafuti Mungu sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake sauti ya Mungu haijakata kwa Musa wala kwa Haruni, kwa sababu walikuwa wanatii maagizo ya nani? Ya Mungu. Kwa tunaona kwamba vipengele hivi vyote tulivyoona, yaani juu ya safari ya Wanaisraeli ya mwanzoni kabisa, yote inahusiana na habari za utii. Na moja ya kitu ambacho kilikuwa kikirudisha nyuma watu kiroho ni kutotii au kudharau maneno wanayoagizwa na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sisi lazima tuwe watii tunapotii. Lakini tunaona kwamba pale Musa wakati bado wapo katika safari. Unajua sasa lazima tujifunze na watu tunaoambatana nao. Si ndio? Bwana asifiwe. Wewe unaambatana na mtu gani katika maisha yako? Bwana asifiwe. Yaani katika wewe utumishi wako ulionao, lazima ujifunze kwamba ninapoambatana na watu watanisaidia nini katika kumjua Mungu? Watanisaidia nini katika kuwafikia watu wengine? Bwana asifiwe. Lakini tunaona wakati Musa anatoka kwa baba yake au baba mkwe wake, si ndio? Aliomba ruhusa, si ndio? Watu wengi yani tumekuwa yani saa nyingine mtu anakosa katika ibada, si ndio? Anakosa katika nini? Ibada, anajua kabisa Jumapili haji. Alafu Anashindwa kuaga, alafu anakuambia ni mtii. Bwana asifiwe. Basi sasa hivi unajua ambacho kitaka kumuua Musa ni kutotii. Alafu kilikuwa kitu kidogo tu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu ashamwambia Musa, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, si ndio? Manake hamna agano lolote pasipo kitendo kilichofanyika. Manake sasa agano kwa Ibrahim lilikuwa ni juu ya tohara. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa haiwezekani, Musa anajua kila kitu. Musa alikuwa anaelewa vizuri tu. Sasa inakuwaje Musa anashindwa kutii kumtahiri mwanae? Bwana asifiwe. Sasa kwa tunaangalia kitu cha kwanza kwamba sisi wenyewe, yaani kuna vitu tunavifanya, yaani tunaangalia kwamba hapana, hili ni kawaida tu. Yaani moja ya kitu ambacho yaani sio tena kitu kinakurudisha nyuma, kukuta upo sehemu alafu unatoka sehemu bila kuaga. Bwana asifiwe. Sasa hii tunasema kwamba kutokuwa na nidhamu. Hivi mfano tutolee mfano, wewe ndio bado upo nyumbani, upo chini ya wazazi, si ndio? Upo chini ya wazazi, si ndio? Alafu utoke nyumbani bila kuaga. Hivi huyo mtoto wako unamhesabuje kama mwanao? Maana kuna sababu mtoto kwanza hana utii, hana nidhamu, hana heshima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani tulikuwa na mzee, yaani ukitoka tu yani bila kuaga. Wanaenda kwa napenda kusema kwamba yani sisi yani tushakuwa hatuna akili kama kuku, yani kwamba yeye akitoka kwa kwenye banda of course automatically yeye angalie nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani anakuambia ukishatoka bila kuaga, yani ni kama kanga, si ndio? Si mnajua kwamba wao wanajiendeshaga. Yaani nyewe mshakuwa kama kanga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake kitu cha kwanza, kwa sababu sisi tupo chini ya, lazima ninapotaka kutoka, haijalishi katika huduma, lazima niombe ruhusa ninapotaka kutoka. Bwana asifiwe. Moja ya kitu kinachorudisha nyuma ni kutotii na kutokutii maagizo ya sehemu husika. Bwana asifiwe. Kwa maana yake lazima niwe mtii. Yaani ukishakuwa hauna heshima, hauna nidhamu, ni vitu ambavyo ni ngumu sana kumwona Mungu. Lazima watu waishi kupitia matendo yako. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwa lazima tujifunze maisha tunayoyaishi. Yaani vitu vinavyoturudisha nyuma ni vitu ambavyo tukija kuangalia sasa tuangalia vitu vikubwa sana, sijui vitu gani. Yaani unakuta mtu anarudishwa nyuma na vitu ambavyo hata mwenyewe hauelewi. Kwa hiyo moja ya jambo tunahitaji kufanikiwa, tuwe ni watu ambao tunapotaka kutoka chini ya watumishi, tuwe ni watu ambao tunajua namna ya kuongea nao. Bwana asifiwe. Hata kama unasafiri, Father, wewe ndio ukimwambia kwamba bana, nataka kutoka labda naelekea sehemu fulani, hawezi kukataza kwa sababu ile unampa tu taarifa. Bwana asifiwe. Akikukataza sawa, kwa sababu ni mzazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wengi wetu unakuta mtu mmoja katika ibada alafu hujui tatizo ni nini. Na wengi wetu tumekuwa, yani unakuta tatizo linakuja hivi. Yaani unakuta asilimia kubwa tunafanyaje? Tunaabudu katika kanisa analolichunga mchungaji, lakini sio washirika wa mchungaji. Bwana asifiwe. Tatizo linakuja hapo. Maanake wengi tunaabudu katika kanisa analolichunga mchungaji Chavara, si ndio? Ila wengi sio washirika mchungaji Chavara. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiona mtu tu anatoka toka tu, ujue tu kabisa huyu bado, yani yeye anaabudu tu. Sasa hivi wewe unaweza ukawaje sehemu unasema kwamba, yani unasema kwamba mimi nina baba sehemu fulani na sehemu fulani kabisa, si ndio? Alafu unatoka bila kuaga. Wewe unaabudu kanisa nalochunga, haupo chini ya mchungaji. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiamua kwamba leo ninaabudu na hauliziwi, yani hiyo hakuulizi, haina tatizo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake tunaona jambo la kwanza ni utii, lakini watu nilizungumzia tunaoambatana nao, tuangalie watu gani tunaenda nao, kwa sababu tunaona kwamba Musa mke wake alimsaidia kumuokoa, kwa sababu kile lilikuwa ni tukio ambalo Musa yani sijui alichukulia, yani sijui Musa alikuwa anawaza nini kwa wakati huo, kwa sababu anajua agano lake, agano la Mungu na Ibrahim, alafu yeye anajua kila kitu. Sasa najiulizaga na nikajiuliza, hivi Musa alikuwa anawaza nini kwa wakati huo kutomtahiri mtoto? Bwana asifiwe. Alafu ndio agano ambalo lipo. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusimjaribu Mungu, tutakuja kupata matatizo makubwa. Bwana asifiwe. Tusimjaribu nani? Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika mantiki hiyo, kulingana na muda wetu, ninaomba sasa hapa nikaribishe moja moja kwa ajili ya kuchangia jinsi alivyoelewa katika somo hili. Bwana asifiwe. Kwa Hiyo ninaomba kwa haraka haraka hapo tuanze katika upande wa wanaume, alafu baadaye hapo chap chap dakika moja moja, ili umeelewa nini, swali nyongeza katika somo letu hili.
Amina. Bwana asifiwe. Mimi na nyongeza, lakini pia na swali. Na katika nyongeza yangu ukiangalia kusoma katika mstari wa 18 unaona Mungu shatoa ishara, lakini kusikia sauti kwamba